Haleluya, tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo tena mchana huu wa leo. Nina furaha mingi kwa sababu nika hapa na washirika wawili watatu hivi ambao wananifurahisha na wana mzaa mwingi, lakini nafurahia kwa sababu wanafurahia katika Kristo. Ni magharibi ingine tena nikukaribishe katika ibada zetu za Pentecostal of Faith International siku ya Thursday. Nikualike mahali popote ulipo, unapotazama, unapoona hii channel yetu, please nakuomba subscribe, like, share na comments. Comments yako ni ya msingi na ni ya muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu ukitukosoa ama utujenga ama utubongeze, yote tunayazingatia, na hiyo ndio itafanya tufikishe injili ya Mungu kwa kiwango ambacho Mungu mwenyewe anahitaji. Basi nikukaribishe katika ibada ya Thursday alasiri magharibi ya leo. Nataka kuchukua hii fursa tusemezane na wewe kitu kidogo tu yenye Mungu tena ameruhusu mchana wa leo tuweze kuijua mimi pamoja na wewe. Nataka tuongee kuhusu roho, madhara ya roho ya uchungu. Madhara ya roho ya uchungu. Kama kawaida, roho ya uchungu, mimi huwa nasema hivi, mwanadamu alipoumbwa na Mungu alimwekea furaha, akaweka hasira, akaweka uchungu, akaweka kila kitu yenye uko nayo. Hakuna kitu yenye shetani ameumba kwako, mbali ni Mungu ameziumba zikiwa na makusudi. Ndio sababu Biblia inasema tukasirike, lakini hasira isituelekeze kutenda dhambi, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana, ni kitu ambacho kipo. Sasa mchana wa leo nataka kuongelea madhara ya roho ya uchungu. Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba ole wake anaolete chukizo na ole wake anayepokea chukizo. Yeyote mwenye anakuletea machukizo ana kibarua cha kufanya ili kutubu. Na pia wewe mwenye umechukua hayo machukizo una kibarua cha kutubu. Ndio mtu roho yake ikuje ibebane na uchungu. Tuna kitu ambacho kijekuwa successful, akijefanikiwa katika maisha yake. So mara mingi unapofanya vitu inakosa kufanikiwa, tuna uchungu inaweza ingia ndani. Tuseme hivi, unahitaji watoto na umekaa muda mrefu bila kujaliwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto. Sasa wakati wenye unakutana na dada fulani ulisoma na yeye ama ndugu fulani ulisoma na yeye ako na familia, katika kuona kulingana wewe umekawia, tuna kauchungu kanaweza ingia ndani. Uchungu inaweza ingia ndani nuka, mtu unapata umepata chukizo na uchungu. Labda tuna mtu alikuambia umefungwa maisha ama umerogwa maisha, na yenyewe mambo haiendi vizuri katika maisha yako, alafu unakuja unakutana na ndugu Gerard ambaye wamesema ya kwamba yeye ndio amekuroga. Wakati wenye unakutana na yeye na unaona hali zenye unapitia ndani vile ziko, roho ya uchungu inaingia ndani mwako, unapata uko na uchungu kwa ajili ya kitu fulani. Ama tuna mambo fulani ambayo mtu aliongea katika maisha yako na ukakuja ukayasikia na yakalete ripoti mbaya katika maisha yako. Labda tulikuwa na mtu alikuwa rafiki yako, ni mtu alikuwa mtu wa karibu na wewe, alikuwa mtu mlisaidiana katika mambo mengi, akakuja akaongea mambo fulani kwako na ukasikia hayo maneno yakalete uchungu katika moyo. Sasa hiyo uchungu umebeba hiyo uchungu na imekuwa ni vigumu kuiondoa. Sasa nataka nisemezane na wewe uweze kujua madhara ya uchungu, alafu wewe mwenyewe uamue utaiondoa ama utaiwacha. Apostle Timana kuanga hivyo, akulazimishi, asiwezi kulazimisha kufanya kitu yenye roho yako haitaki. Lakini nataka tu tusemezane, alafu wewe mwenyewe utafanya uamuzi wako ndani. Tuna watu tulifutwa kazi kwa njia ya kimadharau, wengine hata tukapigwa, wengine tulifukuzwa, hata kampuni zilikuwa zimetupatia nyumba zikatufungia nyumba nje na watoto, tukapata uchungu. So hiyo uchungu inakufanya hata uko kazi leo hii, lakini bado una uchungu ndani mwako. Sasa tuna madhara ya wewe kubeba hiyo uchungu, wacha mwenye alilete.
Sasa wewe mwenye uko na uchungu ndani ya moyo wako, mwanaume mlichumbiana, mmechumbiana na mwanaume takribani kitu kama miaka 6, miaka 8, akakwambia nitakuoa, lakini kufumba na kufumbua ameoa mtu mwingine. Roho ya uchungu ikaingia kwa sababu ulikuwa umewekeza kwake. Umechumbiana na mwanamke, wewe unajipanga mambo ya kuoa, unasikia oh, Gerard ashaoa, ashapita na yeye ameoa. Sasa ukikutana Gerard unasikia uchungu ukiwa ndani ya moyo wako. Sasa vitu kama hiyo ndio nataka tusemezane leo, tujue madhara. Madhara, siongelelei roho ya uchungu, naongelelea madhara ya roho ya uchungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 38 mstari wa 15 na 16. Nataka tuende na wewe polepole ili uweze kuielewa. Biblia inasema hivi, niseme nini? Huyu ni mwandishi, ameongea mambo mengi, ametafakari mambo mengi, amesema mambo mengi. Sasa amefika mahali anajiuliza swali, aseme nini? Hata mimi Timo nashangaa nitasema nini, kwa sababu wakati wenye nimegundua roho ya uchungu ilikuwa imeniweka mahali, huduma ingeendelea, maisha ingeendelea, baraka zingepatikana. Sasa hata mimi nasema niseme nini basi? Niseme nini? Anasema hivi, yeye anenaye nami, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ananena na sisi, anasema nini? Na yeye mwenyewe anatenda haya. Gani? Haya yenye tunataka tuongelelee. Nitakwenda polepole. Sasa hapo ndio tuna point. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Nitakwenda polepole, nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. 16, Ee Bwana, kwa mambo hayo watu huishi. Ee Bwana, kwa mambo hayo watu huishi. Na uhai wa roho yangu u katika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kuniuisha, kunifanya upya. Uniponye na kunifanya upya. Wacha tuende polepole tuchambue, hata kama nitatumia dakika 10, we nisikilize tu. Nisikilize tu, unaweza saidia mtu mwingine. Unaweza saidia mtu mwingine baadaye. Biblia inasema hivi. Sikia hapa. Niseme nini? Yeye amenena nami. Mungu amenena nami. Na yeye mwenyewe anatenda haya. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Ni nini ambayo inasababisha huyu mtu maisha yake iende polepole? Ni nini ambayo inasababisha biashara yako inaenda polepole? Ni nini yenye inasababisha umekawia kuingia katika ndoa? Ni nini ambayo imesababisha ndoa yako ina misukosuko inaenda polepole? Ni nini yenye inasababisha maisha, huduma inaenda polepole? Biblia inasema kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Madhara ya uchungu inasababisha vitu zinaanza kuenda polepole. Biashara inaenda polepole kwa sababu ya uchungu. Ndoa inaenda polepole ni kwa sababu ya uchungu. Biblia inasema kwa mambo hayo watu huishi. Tumekuwa tukiishi kwa mambo kama hayo. Tumekuwa tunakaa katika mambo kama hayo. Vitu vinaenda polepole, tunashangaa tulirogwa, tulifanywa nini? Hapana, ni uchungu wa nafsi zetu. Nafsi zetu zina uchungu ndani, zimesababisha hatuwezi fikia destiny, hatuwezi mtumikia Mungu jinsi tunavyohitaji kutumika. Imesababisha huduma imekuwa ngumu, hatuwezi ona baraka za Mungu kwa sababu nafsi zetu zimejaa uchungu. Biblia inasema linda, linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa sababu hapo ndio zinatoka chemichemi za uzima. Sasa nafsi ndipo mahali penye chemichemi zinatoka, na unapata nafsi yako imejaa na roho ya uchungu, iko na uchungu ndani mwake. Sasa chemichemi ambazo zinatoka katika mafanikio yako ni uchungu.
Haiwezi wachilia vitu, hauwezi ona baraka kwa sababu uchungu imekushika katika moyo. Hayo ndiyo madhara ya uchungu katika maisha ya mwanadamu. Inasababisha vitu vyenye ungefanya na siku 2 inachukua miaka. Baraka zenye ungepokea leo hii zinachukua miaka. Huduma inakwama kuendelea kwa ajili ya uchungu. Mahali penye ulitoka waliongea, mahali penye uliwacha watu waliongea, watu wakasema hautafanikiwa, wewe ukasikia na ukabeba uchungu, imefunga huduma. Siku hii ya leo Mungu akakusaidie ukaweze kutoka katika roho ya uchungu. Mtu aliye na uchungu hata kuchukua mimba ni shida, kwa sababu inaleta pressure ndani. Sitaki kwenda huko, lakini nataka nikukaribishe tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Tutakuwa na ibada ya mkesha mahali hapa maili 7. Mahali popote penye utasikia ujumbe huu na kualika, njoo tumuombe Mungu. Na sitaki ufike hiyo siku kama bado uko na roho ya uchungu. Anza kuifanyia kazi, ndio tukikuja hapa tunaiondoa na unaona mema ya Mungu kwa nchi ya watu walio hai. Na kupenda na upendo wa Yesu Kristo, njoo tusemezane tena siku ingine wakati Mungu ataandaa. Share hii video, subscribe, ikafikie watu wengi wakasaidike jinsi wewe unavyoenda kusaidika. Majina yangu ni Papa Apostle, namba yangu ndio hii hapa kwa screen. Ukipiga hii namba, Mungu wa amani akutende mema. Karibu katika ibada yetu ya siku ya Jumapili. Mungu akakutende mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo nashukuru, nasema ni asante kwa ajili ya kuondoa roho ya uchungu ndani mwangu na ndani ya msikilizaji wangu. Baba, pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Mungu akutende mema. Hadi siku ingine, Papa Apostle Double T Timothy Treasure. Amina. Neema iwatoshe. Amen.